Luka mlango wa 3 mstari ule ambaye ni wa 3. We must repent. Hallelujah. Kitabu cha Luka 3 mstari ule ambaye ni wa 3. Hallelujah. Bwana Yesu ainuliwe. Kitabu cha Luka 3 mstari ule ambaye ni wa 3.
Luka 3
Mstari wa 3.
Mstari wa 3. Luka 3 mstari wa 3. Mstari wa 3 ukasema, akapita nchi yote iliyo karibu na Yordani, akahubiri ubatizo wa toba lile liletalo uondoleo la dhambi.
Lile liletaye ondoleo la dhambi.
4. Kama ilivyoandikwa,
Kama ilivyoandikwa
katika chuo cha maneno ya nabii Isaya, sauti ya mtu aliye nyikani,
Sauti ya mtu aliye nyikani,
itengenezeni njia ya Bwana,
itengenezeni njia ya Bwana,
yanyosheni mapito yake.
Yanyosheni mapito yake.
Amen. Kila bonde litajazwa,
Kila bonde litajazwa,
na kila mlima na kilima kitashushwa,
na kila mlima na kila kilima kitashushwa.
Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipo paruzwa patalainishwa.
Patalainishwa.
Amen. Na wote wenye mwili watauona wokovu wa Mungu.
Na wote wenye mwili watauona mkono wa Mungu.
Basi aliwaambia makutano ya wale waliomwendea ili awabatize, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja?
Basi Fikisha hapo. Biblia inasema ya kwamba sauti ilisikika ya mtu anenaye katika nyika akisema ya kwamba nitawabatiza kwa maji, akiwatangazia tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Maandiko inasema na palipo juu patashushwa, haleluya, na milima itayeyuka. Biblia inasema na kila mwanadamu atakiri kwa kinywa chake ya kwamba Yesu ni Bwana, ama wokovu wa Bwana umetujia. Huu ni mwaka ambaye ni wa kumrejea Bwana. Haleluya. Huu ni mwaka ambaye ni wa kumrejea Bwana. Na maandiko inasema ya kwamba Yohana akatokea kama mwandalizi kwa ajili ya kuandaa njia zake Kristo. Haleluya. Unajua kuna mambo ambayo Mungu hataisukumia iweze kuingia ndani yako, lakini wewe mwenyewe unaweza ukaamua. Mungu ni Mungu wa justice. Haleluya. Jina la Bwana barikiwe. Yohana alitokea akitangaza ubatizo wa maji na kusema tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Haleluya. Jina la Bwana pewe sifa. Kanisa, Bwana atukuzwe. Kwa hivyo mambo mengine inatoka katika kilindini cha moyo. Mambo ya kutubu ni mtu mwenyewe kuamua ya kwamba nimeamua kubadilika. Huu ni mwaka mpya, nimeamua kufanyika upya, kama vile mwaka ni mpya, nifanyike upya katika wokovu. Haleluya. Jina la Bwana barikiwe. Mimi kama Mtumishi, naweza kuambia fanyika upya, lakini moyo wako haujaamua. Ni mtu huamua kubadilika. Si my brother uamue, si my sister uamue, maana sauti ya Bwana inanena ikisema tubadilike
Amen.
kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa, maana Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni wa baraka.
Amen. Yes. Amen.
Unaona, mambo ya kutumikia Mungu ni kwa kuamua. Haleluya!
Amen.
Unaweza amurisha mtu lakini asiweze, unaweza sukumia mtu lakini asifanye.
Yes. Yes.
Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Lakini ukiamua, mimi nimeamua kubadilika, Biblia inasema na Mungu hupelekana na nyayo zile ama wale watu ambayo wamechukua hatua ya kubadilika.
Amen.
Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
So unapoamua ya kwamba nimeamua kutubu, haleluya, jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Biblia inasema siku moja samaki ilimmeza Yona, na akiwa katika tumboni mwa samaki akarealize ya kwamba ile samaki imemeza imeshuka mpaka kilindini ya bahari. Haleluya, kule ambaye ni chini ya chini. Alafu akarealize ya kwamba ni mahali kuna giza ndani ya maji, lakini kuna giza, maana mwanga ama jua hata ikimulika maji haifikii kule chini. Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu inasema ya kwamba moyo wake ukamulingana Bwana, akamkumbuka, akamwambia Bwana, nimesurrender, ukinipatia chansi ingine nitaenda na sitakataa. Nataka niseme ya kwamba ni moyo wa mtu huamua. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni moyo wa mtu huamua ya kwamba nimeamua kumrejea Bwana. Hebu angalia wakati nyoka walipoinuka katika jangwa, rika rima rima sheke raka kaboyanda. Hey! Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nyoka zilipoinuka kwa jangwa zikawa zinauma watu na wanakufa.
Yes.
Haleluya. Biblia inasema Bwana akamwamrisha Musa akamwambia, tengeneza nyoka wa shaba uweze kumweka mahali juu, yeyote aumwaye na hizi nyoka aende atazame.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya! Na akitazama atapona.
Yes.
Waliyeumwa na nyoka wakaamua kwenda kutazama, maandiko inasema walipona, hawakukufa.
Yes.
Lakini kuna baadhi ya watu ambaye wao wenyewe hawakuweza kuenda. Amen.
Amen.
Hawakuweza kuenda, wao wenyewe waliamua watumane. Hata leo watu wanatumana, hata leo watu wanafanya nini? Na maandiko inasema hawakupona, walikufa. Maana sheria ilikuwa ni kwamba uende uangalie. Haleluya! Sio uangaliliwe, ni uende uangaliwe, naamini uangalie. Haleluya! Na waliyeangalia walipona.
Amen.
Hata leo kuna watu ambaye ni wagonjwa, lakini wamekataa tiba. Wanasema ya kwamba wataponea kwa TV, wakiwa wamekaa pale, token inaisha, stima inaisha, kumbe haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Yaani alikuwa kwa kanisa lakini token inaisha. Haleluya. Alikuwa kwa kanisa lakini stima, mahubiri ilikuwa katikati, ama ndio ilikuwa mhubiri amesimama. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wanasema ya kwamba waangaliliwe, walikufa.
Yes.
Yaani Mungu anataka moyo uamue. Moyo ufanye nini? Moyo uamue ya kwamba nimeamua mwaka huu kufanyika upya, sitakuwa mzigo tena, bali nitakuwa baraka. Sitakuwa kikwazo tena, bali nitakuwa kufanikisha injili isonge mbele. In the mighty name of Jesus, na kutangazia mwaka huu, pata neema ya kunyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu, pata neema ya kufanikisha kazi ya Bwana isonge mbele.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina la Yesu. Unajua mambo mengine inakuwa kama ndoto, si kama ndoto, si kama nini, lakini ukweli wa mambo hata wakati wa Nuhu ilikuwa hivyo tu.
Amen.
Ilikuwa hivyo tu. Na watu wakaona ni kama mchezo tu, maana miaka imesonga tu. Nuhu alijenga safina kwa muda wa miaka 100. Haleluya. Na wengi wakawa wamewithdraw. Haleluya. Wengine wakaitisha mbao zao, wengine wakadai mpaka misumari yao, na kitu ya kushangaza na ya haleluya, mpaka wengine wakaifanya safina kuwa choo. Kuwa choo. Kuwa choo. Hata wewe unaweza kuwa umeifanya church kuwa choo ya safina. Yaani wewe, haleluya, wacha nisiendelee hapo sana. Wakaifanya kuwa choo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba hata kama muda umeenda miaka 100, ukweli wa mambo ni kwamba mvua ilinyesha. Ukweli wa mambo ni kwamba mvua ilinyesha, na mvua ilipokuwa inataka kunyesha, Bwana akamwambia Nuhu ya kwamba huu ni wakati wako sasa, ingia kwa safina, wewe na uzao wako pamoja na wanyama wawili wawili kila kiumbe. Haleluya.
Amen.
Walipomaliza kuingia, si Nuhu alifunga mlango. La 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 la. Pata neema ya ufunuo. Sio Nuhu alifunga mlango.
Yes.
Maana Nuhu kama ni angefunga, angehurumia watu wakati mvua ilianza.
Yes.
Lakini aliyefunga mlango ni Jehova.
Yes. Amen.
Na akabeba kifunguo.
Yes.
Hey, hey.
Eh.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na akabeba kifunguo wakati mvua ilipoanza, wakaona kweli haikuwa mchezo, wakamwendea Nuhu wakimwambia Nuhu, tafadhali, tumeona maneno yako ilikuwa ni ya ukweli, tufungulie.
Yes. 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 Yes.
Lakini Nuhu anawaambia, sio mimi niliye na kifunguo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Aliyefunga amebeba kifunguo. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Wakati una nafasi ya kurudia Bwana, ni vizuri kujiachilia kwake.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana Mungu ni baba yetu na anapenda watu ambaye wana moyo wa kunyenyekea. Anapenda watu waliye na moyo wa kunyenyekea. In Jesus name, pata hiyo neema ya kuwa na moyo wa unyenyekevu kwa jina la Yesu, maana tunaenda Kanani na waingiao Kanani ni waliye na moyo wa kutubu.
Mm.
In Jesus name.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema sauti kanena ya mtu aliyetokea ikisema ya kwamba jiandaeni.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Jiandaeni. Huu ni wakati wa kumrejea Bwana.
Amen.
Sunday tuliambiwa ya kwamba mtoto mpotevu ndiye mwenyewe alidikiria kwa moyo wake kurudi kwa baba yake. Haleluya. Na alipochukua hatua, kumbe baba yake alikuwa anakaa akimtarajia.
Yes.
Even our God, haleluya, huwa anajua ya kwamba ama huwa anatutarajia tuweze kugeuka.
Yes.
Amen.
Amen.
Tuweze kugeuka na kumwambia Bwana, bila wewe hatuwezi, ni makosa yetu, ni dhambi zetu zimefanya utuache, ukatuachilia kiangazi, ukatuachilia magonjwa, ukatuachilia dhiki, ukatuachilia kilio, ukatuachilia huzuni.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. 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 Yes.
Oh my God, ni dhambi zetu.
Amen.
Problem ya watu wanaenda na wingi.
Mm.
Haleluya.
Yes.
Wanaenda na wingi.
Na wingi. Yes.
Problem ya watu wanaenda na wingi.
Mm. Mm-hmm.
Mbinguni hatuendi na wingi.
Yes.
Mbinguni ni mimi naenda.
Eh.
Mbinguni hatuendi na wingi.
Mimi naenda.
Mbinguni ni mimi naenda.
Yes.
Shida ya watu ni kutembea na wingi.
Amen.
Kile kilifanya wakiumwa na nyoka wakufe kwa sababu walitarajia, walitumainia wingi.
Eh.
Lakini sheria ilikuwa ukiumwa enda utasagwe, sio muende,
Uh-huh. Yes. Eh.
Mwingine uniangalilie, enda utazame.
Yes. Eh.
Haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakristo wanasemanga wako pamoja kiroho.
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 Yes.
Niombeni tuko pamoja kiroho.
Yes.
Uko pamoja kiroho na kuna mambo haujafanya.
Eh.
Basi fanya hivi, kama tuko pamoja, tuma maombi yako, tuma sifa zako, tuma sadaka yako, eh? Tuma fungu yako. Haleluya! Yaani uwe ya kwamba ni mwili hatuioni, lakini kila kitu umefanya nini?
My God.
Eh. Kama haiwezekani unastahili uapie.
Mm.
Haleluya!
Amen.
Kama haiwezekani unastahili kuapia. Lakini by the way, wateule, wacheni niwaambie, kuna watu wako serious na safari hii ya mbinguni.
Mm.
Unasikia mtu amelazwa hospitalini more than 6 months, lakini siku ile anatoka, haleluya, ana count chochote alikuwa anafaa atoe katika nyumba la Mungu. Kuna watu wako serious na ufalme. Haleluya. Unajua nikigusa hivyo unaweza sema hii kwani sadaka tu. Ah, sio hivyo. Sadaka ni part ya ufalme. Sadaka ni part. Kitabu cha Ufunuo inasema ya kwamba maombi inawekwa kwa bakuli, then inachanganywa na nini? Na manukato. Ni nini manukato? Ni matoleo. Matoleo. Inaweza kuwa maombi yako kwa bakuli, lakini haina ile harufu. Matoleo inafanya inachanganywa. Amen.
Amen.
Inatoa harufu nzuri wakati inachomeka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inatoa harufu nzuri.
Mm. Yes.
Kwa hiyo usidhani maombi tu pasipo matoleo. Even maombi ambayo tunaanza kama kesho, si kuna kujitoa. Ni kwa kujipeana.
Yes.
Unakataa chakula.
Amen.
Haleluya.
Mm.
Unakataa chakula, na kuna wengine wamejua kuliko wengine. Anajua lunch yangu nitakuwa naipea mtu.
Mm. Mm.
Na Bwana barikiwe.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumrejea Bwana. Baba, nimekuja mbele zako, nimerealize ya kwamba shida ile tunatembea ndani yake katika taifa letu ni kwa sababu nimekosa kusimama kwa nafasi. Ondoka kwa wingi, simama kama mteule, simama kama mtu ambaye ameitwa na Bwana, ni kwa ajili ya kutumika, ni kwa ajili ya kulinua jina la Bwana.
Amen. Amen.
Kitabu cha Isaia sura ambayo ni ya 6, Isaya chapter 6 verse 1. Soma mpaka mstari wa 3. Isaia chapter 1. Isaia chapter 1. I mean chapter 6. Soma, soma.
Isaia 1 mstari wa 6.
Isaia 6.
Isaia 6.
Mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Isaia 6 mstari wa kwanza. Wa kwanza ukasema, katika mwaka ule
Katika mwaka ule aliyekufa Mfalme Uzia, na alimuona Bwana
aliyokufa Mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu.
Ndio.
Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka.
Ndio. Yeah.
Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, "Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake."
Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake.
Amen.
Tuendelee mstari wa 5.
Na nne, na Misingi ya vizingiti.
Enda mstari wa 5 hapo.
Mstari wa 5. Ndipo niliposema, ole wangu, ole wangu, kwa maana nimepotea.
Ndipo niliposema, moyo wangu, ole wangu, Sio tuliposema, ndipo niliposema, ole wangu. Sema ole wangu.
Ole wangu, kwa maana nimepotea,
Kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu,
kwa sababu mimi mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu,
nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi.
na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Amen.
Tuendelee.
6.
6.
Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka
Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia.
akanikaribia,
Aliruka, ngoja kidogo. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia. Wakati mimi nilipojiona na nikajihurumia, nikasema, ole wangu, nimekuwa nikitembea nikiwa mtu ambaye ni mwenye midomo michafu, yaani maongeo yangu haipendezi Muumba wangu, haipendezi aliyeniita. Nikajihurumia, nikajirudia.
Amen.
Akaruka, akaruka,
Akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto
naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake,
mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitoa
ambaye alikuwa ameitoa
kwa makoleo toka juu ya madhabahu.
Oh my God, katika makoleo ya moto ya madhabahu.
Amen. Akanigusa
Akanigusa kinywani mwangu
kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili nimekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa,
kwa kaa lile, akaniambia, tazama, hii nimekugusa midomo yako, uovu wako umeondolewa. Leo si uovu wako uondolewe, leo si uguswe na hilo kaa, leo si uamue kwa moyo wako ya kwamba mimi nimekuwa mtu ambaye hapendezi Mungu. Na maandiko inasema ukiamua, naye Bwana atatenda jambo jipya.
Amen. Na dhambi yako imefunikwa.
Na dhambi yako Imefunikwa.
Kisha nikaisikia sauti ya Bwana
Kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, Nimtume nani?
akisema, nimtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili
Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili ya nani?
yetu?
Yetu.
Ndipo niliposema,
Ndipo niliposema, mimi hapa, Nitume mimi Bwana.
mimi hapa, nitume mimi.
Asante, fikisha hapo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati moyo wa mwanadamu unapojirudia, haleluya, anaingiwa na moyo wa unyenyekevu, anaona dhambi zake, anabeba mizigo ya watu wengine. Maandiko inasema ya kwamba mtumishi akasema, mimi ole wangu, nimekuwa nikiwa mtu aliyejawa na maneno machafu. Ndipo malaika alipoona aliruka akanikaribia, akachukua kaa la moto liliyekuwa linatoka katika makopeo ya madhabahu, akagusa kinywa changu, akagusa ulimi wangu, akaniambia, mpendwa, dhambi zako zimesamehewa. Zimeona dhambi zako zisamehewe kwa jina la Yesu. Haleluya. Kisha nikasikia sauti ikisema ya kwamba ni nani nitakayemtuma? Kumbe dhambi huwa inafunika masikio. Haleluya. Kumbe ukiwa mwenye dhambi hauwezi ukasikia sauti ya mbingu. Na watu wengi wanatembea wakiwa viziwi. Yesu anasema wana masikio lakini hawasikii, wana macho lakini hawafanyi nini? Hawaoni. Kumbe dhambi inaweza kufanya kuwa kipofu.
Kumbe dhambi inaweza ikakufanya kuwa kiziwi. Kipofu Bartimayo, sio watu walimwambia enenda kwa Yesu atakuponya, lakini ni yeye mwenyewe alipiga nduru kelele na sauti za juu akimwambia Yesu, mwana wa Daudi, nihurumie. Mungu anapendezwa na watu ambaye waliye na moyo wa aina hii wa kujirudia. Mwaka huu ndio uwe mwaka mzuri kwako. Mungu asiwe na hasira kwako. Jifundishe kunyenyekea kwake. Jifundishe kubondeka kwake. Jifundishe wewe mwenyewe kutubu dhambi na makosa kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya mji, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya wateule, kwa ajili ya watu wenu, in Jesus name. Biblia inasema akaniguza, na aliponiguza ndipo nikasikia sauti. Baada ya kuchomwa na kuambiwa nimesamehewa dhambi, nikasikia sauti. Hauwezi ukajua wewe ni nani unless umefunikwa na nguo ya dhambi. Lakini siku ile ile nguo ile vazi inaweza ikakuondokea, macho yako itafunguka, masikio yako itafunguka, utaweza kusikia sauti za mbingu. Haleluya! Jina la Bwana barikiwe. Utaondoka katika maeneo ya kusikiza sauti za kiwanadamu, maana wanadamu huzungumza tu mambo ya hapa, lakini mtu ambaye aliyefunguliwa macho anaona mambo ya rohoni, anasikia mambo ya rohoni. Ndiyo nikasikia sauti ikiuliza, ni nani nitakayemtuma kwa niaba ya watu wengi? Nami nikasema niko hapa Bwana. Ukitaka kujua kama wewe ni kipofu, ni wakati unaweza ambiwa fanya kitu, alafu unasema hiyo sio yangu, hiyo ni ya watu fulani. Ni wakati kunaweza ulizwa ni nani aliye na ushuhuda, unajipata badala uamke, unaona sio wewe unastahili kushuhudia. Sikuwe na mama moja atashuhudia. Sasa wewe ni mama, unaangalia wamama wengine, na wewe ni mama. Sikuwe na mzee mmoja atashuhudia, unaangalia wazee wengine, na wewe ni mzee. Ni kumaanisha umetiwa giza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu ambaye amesamehewa na ameoshwa, ameguswa na kaa la moto, anakuwa moto. Ni kwa sababu ndani yake kuna chamuka, kunatoka chemichemi ya uzima. Ndipo nikasema niko hapa Bwana, nitume. Haleluya. Maeneo huko Bwana anahitaji mtu wa kutuma. Kwa jamii yenu Mungu anataka mtu wa kutuma. Mahali unafanya kazi Mungu anataka wa kutuma. Mahali unatembea hata kama ni kwa matatu, Mungu anatafuta mtu wa kutuma. Sikuwe na watu ambaye wameona dhambi zao na wameamua kumrejea Bwana. Na Bwana anapouliza ni nani atakayemtuma, unasema niko hapa Bwana, fanya nini? Nitume. Haleluya. Si kila mtu aseme Bwana niko hapa. Na ujue ni unabii unajitolea. Sema Bwana niko hapa. Nitume. Bwana niko hapa. Wengine mpaka ameogopa kusema, waseme Bwana niko hapa. Nitume. Najua kuna watu wanaimbanga wimbo wanasema unifinyange, unifinyange, ati Baba ninakuja kwako nikiomba unifinyange. Yaani unaambia Mungu akufinyange. Ati unibomoe, unifinye, unijenge, unifanye jinsi upendavyo. Nani unaambia hivyo? Utafinywa, utabondwa na utafinywa mpaka uweze kukaa vile Bwana anataka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengine lazima uwe na ufunuo. Na ndio watu wengi wanakaa wakiimba wimbo wakisema hivi, ukiniita, mpaka wanalia machozi, nitaitika. Hakuna mtu anaweza kubali kuimba uliniita nikaitika nitafanya. Wengi wako pale, ukiniita Viongozi wa ibada wanastahili kusema ya kwamba maushuhuda tutafikisha wapi? Hapo. Kwa sababu wakiitwa kijana ashuhudie, wanasimama vijana kama watano. Mama kwa mama anasimama kama 10. Haleluya. Bwana asifiwe. Mpaka anasema kwa niaba wa wengine, wacha tusalimiwe na wawili. Wenyewe wanaangaliana, wanaulizana ni nani, mpaka saa ingine wanapiga kura. Haleluya. Bwana atukuzwe. Sio kuinama, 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 kuinama. Hata kuna wengine wakati wa ushuhuda ukikaribia choo inamshika. Siku moja jaribu useme watu wataenda na laini wote. Haleluya. Watu anangoja roho hii iendelee, iendelee, akijua imekaribia, hata mtoto anaweza chuna. Yalie, yalie toke nje. Haleluya. Bwana asifiwe. Biblia inasema na wakati ule Uria alipokufa, ndipo mfalme Uzia aliweza, Isaya aliweza kumwona Bwana. Amen. Kwa jina la Yesu ninakuombea neema, haleluya, ya kutembea katika anga iliyofunguka mwaka huu kwa jina la Yesu. Ni kwa sababu moyo wako utakuwa umeamua kumrejea Bwana. In Jesus name. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Unajua ukiamua kwa moyo wako kumrejea Bwana, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kutubu dhambi na makosa, naye Mungu anaonekana na Mungu ako tayari. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua Mungu ni mtakatifu na anapenda watu ambaye wanabondeka mioyo yao, watu ambaye wanajiona wenye dhambi hawafai. Usione makosa ya watu, ona makosa yako. Watu wengi huwa wanaona shida za watu, hawaoni makosa yao. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo isipoenda vizuri, wanasema ni huyu, wanasema ni yule. Kile kinafanya kuwe na ukame ni udhambi, inafanya ukame uwe. Maana Mungu anasema watu wangu walioitanishwa na jina langu, haleluya, Bwana atawashughulikia. Hata kama ni wakati wa kiangazi, Bwana atawashughulikia. Isaka alipanda na kiangazi na aliweza kuvuna. Hata wewe pata hiyo neema. Wacha kutembea na wingi, tembea wewe na Mungu kwa jina la Yesu, ili kwa maisha yako uweze kumwona Mungu. Amua kwa jina la Yesu, maana wengine wanaweza wakakataa, lakini wewe mwenyewe simama katika pengo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Simama katika pengo.
Amen.
Simama katika pengo. Haleluya.
Amen.
Usiabudu Mungu kwa sababu wengine wanamwabudu.
Oh yes. Amen.
Wanaweza kataa, lakini wewe endelea na kumwabudu Bwana kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
In the name of Jesus. Hata wengine wakikataa kutembea kwa utakatifu, wewe tembea kwa utakatifu na kwa njia zingine nyooka
Amen.
kwa jina la Yesu.
Amen.
Biblia inakoti vizuri na inasema Mungu hawezi akamwangamisha mteule wake pamoja na wenye dhambi. Kwa hivyo atatumia jinsi ya kumtoa miongoni mwao kama anataka kuangamisha wenye dhambi, na anaweza fanya watu waokolewe kwa sababu ya mtu wake aliye mwaminifu.
Amen.
So mtu mmoja anaweza fanya hii taifa letu la Kenya liweze kuokolewa, anaweza fanya Kayole iweze kuokolewa, anaweza fanya Nairobi iweze kuokolewa.
Yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Wacha kutembea kwa wingi, amua wewe mwenyewe kutembea na Bwana in Jesus name, kwa jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen.
Maana Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Siku moja wana wa Israeli waliambiwa waweze kutubu dhambi zao na waweze kurudisha wake wa mataifa wale ambaye walikuwa wamewaoa, walikuwa wanafanya uzinzi. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Na ikatangazwa na ikawa ya kwamba watu waachane na tabia ambayo hazifai.
Amen.
Haleluya. Na wakakusanyika ili waweze kuomba, wajifunge ili waombe. Haleluya. Lakini mtu mmoja miongoni mwa Waisraeli akaweza kuingia na mwanamke yule wa mataifa kwa nyumba, kwa hema. Haleluya. Alipoingia mmoja wao akamuona, andiko inasema ya kwamba akachukua kisu akaenda Akadunga mwenzake kwa mgongo, ikatokea kwa kifua ya yule mwanamke, wote wawili wakafa. Jambo ile ikapendeza Mungu,
Yes.
akaokoa taifa mzima, si kwa sababu ametubu, si kwa sababu ya makosa, kwa sababu ya mtu mmoja ameona na akasikia uchungu.
Amen.
Watu wanaambiwa waachane na dhambi, lakini yeye ni kama kudhirikia, ni kama kunyurulia, akasema no. Haleluya! Sikuwe na mtu atasema no, lazima Kenya ikombolewe. Sikuwe na mtu atasema no, lazima Nairobi ikombolewe. Sikuwe na mtu atasema no, lazima mji huu ukombolewe.
Amen.
In Jesus name.
Hallelujah.
Wacha kutembea na wingi. Wingi utakufanya uangamie.
Yes.
Haleluya. Jina Bwana barikiwe.
Amen.
Sio lazima uitanishwe na fulani na ili hali mienendo na tabia zake ni mbaya.
Amen. Yes.
Hata mimi tabia zangu zikiwa mbaya, usikubali kuitanishwa nami.
Yes.
Amen. Mwanadamu ni mwanadamu na anaweza geuka. Haleluya. Ama amefika kule alikuwa anaenda. Jina Bwana barikiwe.
Yes.
Wewe huendi hapo na usiende mahali watu wanaenda. Amen.
Yes.
Fuata Kristo. Yesu anasema ya kwamba nimeenda kwa Baba, nimeenda kwa Baba, nimeenda kwa Baba, niwaandalie mahali, ili mahali niko na nyinyi mtakuwako.
Yes.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen.
Mimi sina mbingu yangu, haleluya. Mimi sina mbingu yangu, aliye na mbingu ni Jehova.
Yes. Amen.
Amen. Kwa hivyo usitembee kulingana vile watu wanatembea. Yele ikawa unanisikia, umekaa kwa nyumba kama mjinga.
Yes.
Haleluya. Umekaa kwa nyumba kama nini? Kama mjinga. Nitakurudia hivyo tena. Ati ulikwazwa kwa kanisa, sijui bishop wako, sijui pastor wako. Kwani yeye alikuita? Kwani hapo ndio unavaa tu ushiriki? Hapo tu ndio unavaa usome? Kwani sio basi?
Yes.
Watu wanaweza wakadikiria hawaendi, usikae hapo. Nuhu, amini sio Nuhu, sio Nuhu. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Nuhu alikaa katika mji ambaye ulikuwa umekuwa muovu. Haleluya.
Amen.
Lutu alikaa katika mji ambaye ulikuwa muovu, Sodoma na Gomora. Alikaa katikati ya huo mji, na Biblia inasema alikuwa na wasichana ambaye walikuwa ni virgin. Haleluya. Na uelewe mji huo ulikuwa wanaume wanalala na wanaume, wanawake wanalala na wanawake. Haungeingia ukiwa mgeni, maana ulikuwa unachezewa karata.
Mm.
Hata wageni walipoingia, Biblia inasema ya kwamba aliweza kujua kabla ya kwamba tutolee wale wanaume ambaye waliingia hapa kwa mji, tuliona wakiingia kwako. Akawaambia ya kwamba tafadhali nawaomba wachane na hao, lakini fanyeni hivi, niko na msichana ambaye ni bikira, haleluya, niweze kuwapata. Wakasema no, tunataka hao wanaume. Sasa hiyo wanaume hao ambao wanatakikana, wamama wanawataka, wanaume wanawataka, haleluya. What is the best? Lakini walikaa mji ule ambaye ulikuwa umepotoka, lakini wao wenyewe waliweza kuwa wamesimama katika neema ya Mungu.
Yes.
Unaweza kuwa katikati ya environment ambayo imechafuka, lakini usichafuke kwa sababu ile environment unakaa imechafuka. Simama kidete.
Yes. Amen.
Simama kidete.
Amen.
Simama kidete. Simama kidete.
Yes.
In Jesus name, kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuwe na mtu ambaye analilia mji huu, analilia taifa hili, analilia wazee, analilia wamama, analilia vijana, teenager na watoto. Hata wakitembea uchi, usitembee uchi. Hata wakipotoka, usipotoke.
Yes. Amen.
Hallelujah. In Jesus name.
Amen. Amen.
Biblia inauliza ya kwamba ni nani nitakayemtuma?
Uh-huh.
Nikasikia hiyo sauti, nikasema niko hapa Bwana nitume. Niko hapa Bwana nitume. Haleluya. Ufalme huu ni wa kung'ang'ania. Ufalme huu ni wa kuamua. Amen.
Yes.
Ufalme huu ni wa kuamua. Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ufalme huu ni wa kuamua. Ufalme huu ni wa kung'ang'ania. Lazima kuwe na watu ambao wameamua ku turn back kwa Jehova. Hawatatembea kama vile dunia inatembea. Hawatatembea kama Vile ulimwengu unatembea, hawataongea kama vile ulimwengu unaongea, lakini ikiwa masikio yao imefunguka, hey, wataongea kama vile mbingu inavyosema ya kwamba punde si punde Bwana Yesu yuaja, na utukufu wa Bwana utajaa kwa nyumba yake kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
In Jesus name.
Amen.
In Jesus name.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So ni vizuri kuenenda katika njia ya kupendeza Mungu kwa jina la Yesu.
Amen.
Amua kwa moyo wako. Haleluya. Mwaka huu kutembea na Bwana. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana atukuzwe.
Amen.
Maandiko inasema aliponiguza kwa kaa la moto, akaniambia uovu wangu wote umeondolewa. Amen.
Amen.
Uovu wangu umeondolewa. Uovu wako si uondolewe. In the name of Jesus. Huwezi jazwa na Roho wa Bwana ukiwa na uovu. Huwezi nena na ndimi ukiwa na uovu.
Yes.
Na hata kama utazinena, si ndimi za mbingu, ni ndimi za kimapepo.
Yes.
Halo.
Hello.
Huwezi kuwa nabii ambaye ni mwenye dhambi, na hata kama utakuwa nabii, si nabii wa mbingu, ni nabii wa kuzimu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na wale utakuwa unatabiria ama unanenea, kwa sababu masikio yao imefungwa, hawataelewa na hawana uwezo wa kutofautisha ndimi. Lakini yule ameguswa kwa kaa la moto, maandiko inasema na uovu wake ukiwa umeondolewa, atasikia sauti hiyo na ajue hii sauti ni ya kimwanadamu, ni ya kuzimu. Lakini yule ambaye, oh my God, masikio yake imefungwa, hata tofautisha, ataweza kusikia hiyo sauti, aseme hiyo sauti ni ya kutoka kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
Ataficha uso wake, maana anajua Bwana ananena, Bwana anazungumza. Zitendeke hivyo kwa anga yako kwa jina la Yesu. Sima ufunuo ya mbingu na ikupate, ili mwaka huu ujazwe na neema yake Bwana, uimbaji wako ufunikwe, maombi yako ifunikwe, hey, mambo yako ifunikwe kwa jina la Yesu. Utembee katika anga ambayo imefunguka, anga ambayo imebarikiwa. Hey, kwa jina la Yesu, aina yote ya upweke na ugumu ziondoke kwa maisha yako kwa jina la Yesu, in the name of Jesus. Maana sio wewe tena, bali ni Bwana atakuwa anatembea akiwa ndani yako. Simama kwa miguu yako in the name of Jesus. Mwambie Bwana mchana wa leo, ninaomba uniguze kwa neema yako, niguze Bwana kwa neema yako, uniondolee uovu wa aina yote Bwana, uniondolee udhaifu Bwana wa aina yote Bwana, uniondolee hukumu wa aina yote Bwana, in the name of Jesus. Nanenea anga yangu ikaweze kufunguka, ikaweze kufunguka, ikaweze kufunguka, ikaweze kufunguka. Niko Bwana nitumie, niko Bwana nitumie, niko Bwana nitume, niko Bwana nitumie, niko Bwana nitume. Kwa jina la Yesu ninatangaza hiyo neema ikakupate, hiyo neema ikakushukie. Bwana akamjulisha Ibrahimu ya kwamba ataimaliza Sodoma pamoja na Gomora, maana alisema ya kwamba sitafanya jambo lolote pasipo kumjulisha mtu wangu. Ninatangaza Bwana, usifanye chochote Bwana bila kunijulisha. Nitasimama Bwana katika mwanya, katika nafasi. Oh my God, akalilia Sodoma akimuuliza Bwana, na kukipatikana wateule 50 utamaliza Bwana wenye dhambi pamoja na wateule? Bwana akasema akiwapata 50 ataokoa mji wowote. Sikupatikane mtu ndani ya nyumba la Bwana ambaye ameamua kutembea na Bwana, kuishi na Bwana, kunyenyekea na kutubu, ili Bwana kabla atende jambo anamujulisha.
Kutembea na Bwana, wameondoka miongoni mwa kikundi, wameondoka miongoni mwa watu, wameondoka ili watembee hadi na mapenzi ya Jehova. In the mighty name of Jesus, na sitendeke kwako, na sitendeke kwako, in the name of Jesus. Shalalalalala. Wewe ni Bwana wa majeshi, wewe ni Bwana wa uzima, wewe ni Bwana wa utukufu, hakuna mwingine aliye kama wewe. Milele unatenda Baba. Ushalabu yanda, ushalabu yanda, ushalabu yanda. Ushalabu yanda, ushalabu yanda, ikarabu yanda, ramashikari kataba. My Jesus, my God, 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 my Jesus, my God. Hey, Rabasharaba, Rekarabayanda, Rimashekaribayande. Yehova, tunakuinua. Wewe ni mwema na mwaminifu, wewe ni wa baraka, wewe ni wa ushindi, hakuna mwingine kama wewe.
Zaidi Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana na uwezo wote Mungu na nguvu zote Bwana, Yesu, bila wewe Bwana tafadhali Bwana, kwa mwaka Mungu unionekanie na unilinde Bwana, nipe nguvu ya kushinda, kushinda mauti Bwana, kushinda shida zote Bwana.
Uinuliwe Yesu na uhimidiwe. Ubarikiwe Baba na utukuzwe, maana wewe ni mwema na wa baraka. Ushalabu yandarabasheka rikariba yandarabushiki rikatabo yandarabukuta.
Baba, Mungu wangu Mwokozi wangu, nitakuinua, nitakuinua.
Wewe ni Mungu wa uzima, wewe ni Mungu wa uzima,
Wewe ni Mungu unaweza yote. Asante Bwana, Mungu umetenda, umetendea mwana wa Israeli na ukawatendea na mimi Bwana, enda na mimi Bwana, nilinde Bwana, nizingira na uwezo wako, nizingira na nguvu zako, uwezo wako Mungu, nishike na mkono wako Bwana, nishikilie Mungu wangu.
wewe ni Mungu wa uzima. I surrender, I surrender all. I surrender, I surrender all, all to Jesus, blessed Savior, I surrender.
Oh, rishanda rabasai, ukinituma sheria Bwana, nitaandika Bwana na nitaongea Bwana, usikubali nianguke Bwana, tumaini niingie Bwana, nishikilie na mkono wako wa nguvu Baba, unionekane Bwana, unishindie Bwana, unishike na mikono yako miwili, uniongoze Bwana, kila sauti unimalizie katika jina la Yesu.
Oh, I surrender, I surrender all.
Jina la Yesu liko na nguvu na uwezo ya kunishika mimi mkono wako Bwana, mkono wako uko na nguvu Bwana, nikiangukia kwa mikono yako Bwana, utanilinda na utanionekania na utanilinda mwaka huu Bwana, mwaka huu ni wako wa kunilinda na kunionekania na kunizingira na wokovu wangu Bwana, na jina lako likae kwa kitabu ya uzima wa milele, ndio nionekanie Bwana, na nisahau chochote ya pili Bwana.
I surrender, I surrender all, all to Jesus, blessed Savior, I surrender.
Sitakosa kwa uzima, sitakosa kwa kiti yako ya enzi, sitakosa miguuni mwako, sitakosa kwa wateule Bwana. Inawashinda Bwana, wazee 24 wanasema wewe ni mtakatifu, wewe ni Mungu.
Shakaraba, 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 likaraboyanda, lima shekaraboyanda.
Bwana, wazee 24 na viumbe vinne ziko uhai zinasema wewe ni Mungu, wanainama mbele zako, hata mimi nainamisha moyo wangu miguuni mwako Bwana, nikinyenyekea kwako Bwana, nikikushukuru Bwana kwa hii mwaka. Mungu nionekanie, nipe nguvu ya kukutafuta, nipe nguvu ya kukufuata, nafuata nyayo zako Bwana, ndio unishikilie na nguvu zako, nangoja nguvu zako, mkono wako uko na nguvu, ukinishikilia sitaanguka, sitafuata mwili, nitafuata neno lako, nitafuata nguvu zako, nitafuata neno lako Bwana, nishikilie, nishikilie Bwana, nishikilie Bwana.
In Jesus' name, tunakupa heshima, tunakupa sifa
Nini ni vyombo dhaifu Bwana, ukinishika mkono sitaanguka Bwana, lakini utanionekania.
Baba kwa neema zako, huruma zako nyingi Baba, bali kutembea nasi, bali kutembea nasi.
Uko na huruma nyingi Bwana, kwa hii mwaka Mungu wangu, nategemea wewe Bwana, nguvu zako zishuke kwangu Baba, ukiniachilia Bwana, dhambi zangu zote naziweke kwako, nguvu zako inishike Bwana.
Hoshakarimayanda ribababuyandababushiki. Wewe ni Mungu wa uzima, wewe ni Mungu wa majeshi, kuna kama wewe Baba, unatawala milele Yesu.
Asante kwa uwezo wako, asante Bwana kwa nguvu zako. Najua utanishikilia, najua utanishika mkono.
Shalabu yande shakarabababa.
Mkono wako uko na nguvu, uko na nguvu kutoka mbinguni.
Yesu nakuinua, Yesu nakutukuza, Yesu nakupa sifa.
Nchi ya tatu inafurahi tukikule Masai, tukikufuata Mesia, nguvu na zako Mesia, umeturi Masai, umekufa kwa ajili yetu msalabani, ukateseka kwa ajili ya dhambi na makosa ya ulimwengu.
Wewe ni Mungu wa majeshi, wewe ni Mungu wa uzima, wewe wewe
Ni moja mimi wa ulimwengu, ulimwengu ule mkafia msalabani. Baba Mungu wangu, Baba, Baba yangu, nionekane na unilinde Bwana, Mesia, Siria Shankari Masai, Siri Sabikuni Masai, Yesu Karibasai, Ukaribia Saidalina, Ukaribia Saidiri Kitari Masai, Saeniri Masai, Niri Kitari Sai, Saribi Saidia Raitari Masai, Dainia Kiutari Jehova Masa, Dia Saida, Rika Saidi Sai, Jehova Ninaikatari Masai, Saidi Rika Saidia Saida.
Wewe ni Mungu wa uzima, wewe ni Mungu wa uzima. Honor you, Lord, and we give you praise.
Hariba saidi ya raika turi saidi rika taraba sakuria taraba sonia kantiria raika.
In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name.
Jehova ninaika taraba sakiria raika yako.
Bwana wa majeshi, Bwana wa utukufu, nakupa sifa kwa wema wako.
Asante Bwana, asante Mesia. Asante Baba yangu Mungu
Wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe.
Asante Bwana, asante Mesia, asante
Kwa yote Mungu yatenda na mkono wako, twakupa sifa Bwana wa Mungu kwa ajili ya uzima na uhai, kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
Mungu Baba unaweza yote Bwana. Oh, haleluya Bwana Mungu. Oh, shanta. Haleluya Bwana Mungu. Nionekanie Jehova.
Rima shekarabu yanda, twanyenyekea chini ya nyayo zako, kinena utakaso kwa maisha yetu moja na mwingine, kwa jina la Yesu.
Asante Bwana Mungu wetu. Oh, shanta ribasaitiria raikara. Asante Bwana Mungu wetu. Asante Bwana Mungu. Asante Bwana Mungu.
Twanena utakaso wa maeneo haya, twanena utakaso wa mji huu, twanena utakaso wa jamii, twanena utakaso wa taifa letu, twanena utakaso kwa serikali, twanena utakaso kwa viongozi.
Oh yes Bwana. Niguo Ngai. Asante. Niguo Ngai. Niguo Jehova. Asante Bwana. Asante Bwana. Takasa Bwana tutakase.
Baba, twanena utakaso, tenda makubwa na maajabu.
Haleluya Bwana. Nenda Bwana.
Twanyenyekea kama kanisa tukiomba msamaha Bwana, twanena urejesho, tuokoe na utusamehe dhambi zote na makosa yote tuliyetenda na yaliyetendwa, in the mighty name of Jesus.
Asante Bwana. Baba wetu Bwana. Oh yes. Tusamehe makosa. Oh yes Bwana. Nenda Bwana. Oh yes Bwana.
Tunanena Baba, uguzo wako ukawe juu ya maisha yetu, uguzo wako Baba ukawe juu ya maisha yetu.
Oh yes Bwana. Mungu wetu. Asante Bwana. Uso Mungu. Asante Bwana.
Baba, naombea kila moja tunapoingia wiki ya kesho.
Oh yes Mungu. Yes Bwana.
Bwana, naomba neema ya maombi ikawe juu ya kila moja kwa jina la Yesu.
Oh yes Bwana. Yes Mungu. Yes Bwana.
Nakemea roho ya hukumu, nakemea roho ya uzito in the mighty name of Jesus.
Yes Bwana. Yes Bwana. Jesus.
Inatangaza upenyo, inatangaza breakthrough kwa muda wa hiyo siku 21.
Yes. Yes.
Bwana ukaonekane, Bwana ukatende makubwa kwa jina la Yesu. Watu wako wanapopanda katika mlima wako mtakatifu, wacha Bwana na wakakuone, na Bwana ukijidhihirisha.
Yes.
Sifa zote na heshima ni kwako.
Zako Mungu.
Wewe ndiye Mungu na hakuna mwingine kama wewe.
Haleluya Bwana. Niguo Ngai.
Wape neema ya kutembea, wape neema ya kutembea, wape neema ya kutembea, wape neema ya kutembea in the mighty name of Jesus.
Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana. Haleluya Bwana.
Na Bwana ukitenda, my Father, sifa zote na heshima ni kwako Kristo.
Yes. Zako Bwana.
Wanapojinyima kwa ajili ya kazi yako Bwana ukawasikie, Bwana ukatende, na Mungu ukitenda, Jehova, jina lako litatukuzwa.
Yes Bwana. Asante. Yes. Yes.
Kwa jina lako Yesu Kristo tuomba na takuamini.
Amen.
Amen. Inua tu mkono wako tuinue mahitaji kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya jamii, kwa jina la Yesu.
Yes.
In the name of Jesus.
Asante. Jesus.
Bwana ulisema tulete mizigo yote mizito na miepesi kwako, nawe Mungu utatupumzisha.
Niguo Ngai. Asante. Niguo Ngai.
Tumeinua mikono yetu tukiinua mahitaji in the name of Jesus, tukiomba Bwana ukutane naye yote, mapenzi yako ikatendeke juu ya watu wako Mesia, kwa jina la Yesu.
Haleluya Bwana. Niguo Ngai. Eh. Amen. Amen. Amen.
Bwana pumzisha watu wako mizigo, Bwana ukiwatendea Mesia, jina lako litainuliwa.
Amen. Niguo Ngai. Asante Bwana.
Watakuja na saburi, watakuja na maushuhuda, hawatanyamaza ukiwatendea, maana wewe ni mwema na mwaminifu, wataaminika pia.
Niguo. Niguo Baba. Niguo Ngai. Niguo. Yes. Asante.
Na ni kwa jina la Yesu Kristo tuomba na hata kuamini.
Niguo. Yes.
Kanisa la tuseme tupe.
Amen.